Waislamu wenzangu, la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amejalia tukawemo msikitini muda huu. Aliyetuwezesha ni yeye. Wako wenzetu wengi tu ambao hivi sasa Ijumaa imeshaadhiniwa na watoa khutba kwenye mimbari wamekwisha panda, lakini kuna wengine hawajashtuka mpaka muda huu. Na hatari ni kwamba pengine na Ijumaa pia hawatoswali wala dhuhuri. Sasa wewe hujafanikiwa kuja hapa kwa sababu ya fadhli, uhodari au ilmu au chochote kingine amekuwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inafaa umshukuru, useme alhamdulillah alladhi ikhtarani bifadlihi wa mannihi wa karamihi an akuna min jumlati almusallina li salati aljum'ati alyawm. Ninamshukuru Mola wangu kwa fadhili zake na ukarimu wake pale alipoamua kunichagua na mimi niwe miongoni mwa watakaoiswali Ijumaa ya leo. Lazima umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumshukuru ni faida. Faida yake ni kuongezwa. Wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Mola wako ametangaza kwa kiapo, amesema la in shakartum. Wanaofahamu sayansi ya lugha ya Kiarabu watajua hapa kipo kiapo, Mungu anaapa. Vimekutana vyombo viwili kwenye ibara hii. Kimekutana chombo cha kukanusha na kimekutana na kiapo, chombo cha sharti na chombo cha kiapo. La in shakartum, hii lamu ya mwanzo ni kiapo na ile ini inayofuata mbele ni sharti. Kawaida ni kwamba kikikutana kiapo na sharti na vyote vinataka jawabu, basi jawabu ya sharti inakufa, inabakia jawabu ya kiapo. Allah anasema la in shakartum, kwa hakika na apa mkinishukuru, la azidannakum, nitakuongezeni. Kwa hiyo kama leo umewezeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ukahudhuria Ijumaa kama hii, na kwa kweli ukawa katika wanaomshukuru Allah, kwa mujibu wa aya hii Mwenyezi Mungu atakuongeza neema za namna mbalimbali unazozijua na usizozijua. Na inawezekana akachagua neema ya kukupa ni kukulinda kwenye umri uliobaki, usiwache swala tena mpaka siku yako ya kufa. Ni nyongeza nzuri tu, na mimi namuomba Allah atuongezee namna kama hiyo. Sasa namuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Namtakia rehma na amani kwa sababu faida na matunda ya kumtakia rehma Bwana Mtume yanarudi kwetu wenyewe. Bwana Mtume hasubiri kunufaika na kutukuka na kupanda hadhi yake eti kusubiri mpaka na wewe uliopo Kinondoni hapa leo umswalie, useme Allahumma salli ala Muhammad, eti Mtume anasubiri swala yako wewe ndio apate faida. Hasubiri wewe kumswalia. Kwa nini? Kumswalia ameanza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha, inna Allaha, inna Allaha, wanajua watu maneno haya. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sio peke yake tu, wa malaikatahu, na malaika wake. Wanafanya nini hawa? Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamtakia rehma Bwana Mtume. Mungu na malaika wake swala zao zinakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaonaje we ukiacha? Yani ukasema mimi sitaki tena kumsalia Mtume, utamdhuru nini? Yani Mtume atadhurika kitu gani ukiwacha kumsalia? Ayuhal mu'min, intabihu istaikidhu wa khudhu hadhihi almaqalata at-tayyiba li'annaha maqalatukum. Sikilizeni mabwana, humdhuru chochote mtume wetu Muhammad ikiwa utakataa kumswalia, lakini ukiamua kumswalia faida utapata mwenyewe, wewe ndo utakayenufaika. Unaijua faida? Yaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, man salla alayya marratan, wa fi riwayati sahihati al-marwiya, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Hebu ona maneno makubwa kama hayo, na yanasemwa na mwenyewe Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam, atakaye nisalia mimi mara moja, yani we ukasema mara moja Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad mara moja, na we ni mtu, anta insanun adi, wewe ni mtu wa kawaida kabisa. Wewe ukimswalia mtume, wewe mtu wa kawaida, furaha ya Mungu alivyofurahi yeye Mwenyezi Mungu anakusalia wewe mara 10. Wewe ni mtu tu ulomsalia mtume, lakini wewe utasaliwa na Mungu mara. Hebu pima swala yako wewe na swala ya Mungu. Wewe binadamu ndo umemsalia mtume, halafu wewe sasa unasaliwa na Mungu subhanahu wa ta'ala. Tizama kima cha swala hii, swala yako na ile ya Mungu. Mungu anakusalia mara 10. Haishii hivyo. Waman salla alayya ashra sallallahu alayhi biha mia. Ukimsalia bwana mtume mara 10, Allah tabaraka wa taala anakusalia wewe mara 100. Waman salla alayya mi'atan sallallahu alayhi biha alfa. Wewe ukimsalia mtume mara 100, Mwenyezi Mungu utampata wewe anakusalia mara 1000. Lianna alhasanata bi'ashri amthaliha, kwa sababu ukifanya moja unalipwa 10. Wa fi riwayati almudlaja, kauli ya mtume imekuja, waman salla alayya alfa zahamat katifuhu katifi ala babil jannati yawma alqiyama, atakaye niswalia mara 1000 bega lake na bega langu yataungana kwa ajili ya kuingia peponi siku ya kiyama kwa pamoja. Yani ukimswalia mtume mara 1000, wewe na mtume mtaingia wakati mmoja peponi, bega lako na bega la mtume. Na kwa kuwa mabega yenu yameungana, ikiwa hili jambo linafahamisha kitu, maana yake wewe na mtume mtaingia pepo moja. Hamuwezi kuigusana mabega mkaingia sehemu tofauti, bila shaka mtaingia pepo moja. Ndo faida ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hili jambo hili sasa hivi Waislamu mmekuwa wavivu nalo sana, wavivu sana kumswalia mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alal aqalli, binadamu Muislamu kwa uchache basi usikose swala za mtume japo 100 kwa siku. Ujitahidi umemswalia mtume mara 100 kwa siku, angalau kwa uchache, lakini zidisha, kwa sababu we bado ni maskini mkubwa katika fadhila za Mungu subhanahu wa ta'ala. Bado una ufukara mkubwa, bado unahitajia juhudi kubwa hapa ulipofika. La, mimi kwa fadhila za Mungu na kwa heshima ya mimbari hii ya Bwana Mtume Muhammad namtakia rehma na amani kwa wingi, na hasa siku ya Ijumaa. Mwenyewe amehimiza siku ya Ijumaa swaliwe sana, akthiru min salati alayya fi yaumil jumaati wa lailatiha, zidisheni kuniombea rehma ile Ijumaa na usiku wake, yani Alhamis jana usiku na kuamkia leo, swala za mtume ziwe nyingi. Tuache uvivu wa jambo hili. Baada ya kumshukuru Mola wangu na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad, sasa nakuhusieni pamoja na kujihusia mwenyewe tumche Mola wetu. Na wahusia tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna wasiyata bittaqwa, alwasiyata bitaqwa Allah hiya alwasiyatu aluzma min indi man rafa'a as-samaa bighairi amadin. Wasia wa kuhusiana tumche Mungu. Unaposikia unahusiwa bwana mche Mungu, ujue ndo umepewa wasia mkubwa kuliko wasia wote duniani. Hakuna wasia mkubwa zaidi, hakuna wasia bora zaidi kuliko usia wa kuhusiana tumche Mungu subhanahu wa ta'ala. Huo ndio wasia mkubwa, na huu kautoa Mungu mwenyewe na wala sio mimi wala sio yoyote. Yakulu alhaqu tabaraka wa ta'ala, walaqad wassayna alladhina min qablikum wa iyyakum anittaqullah. Hadha kalamu rabbina. Allah anasema kwa hakika wasaina alladhina min qablikum, tuliwahusia walopita kabla yenu, waliopita wote tumewapa wasia. Mungu anasema wa iyyakum, tunakupeni wasia huo na nyinyi. Ma wasi ayu wasiyatin hadhi, anittaqullah, mcheni Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa liko tatizo ambalo kwa dakika chache za khutba haliwezi kutatuliwa, nalo ni kwamba Waislamu wengi hapa hawajui kumcha Mungu ndo kufanyaje. Yaani unatakiwa ufanye mambo gani, ukifanya hayo Sasa utazingatiwa umemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wa leo wana tabia ya kuyachukua majambo kwa sura ya ujumla, yani kwa sura ya ujumla bila kufanya tafsiri. Watu wengi ukimwambia simama bwana, tuambie takwa ndio nini, na wengi nimewauliza mimi mwenyewe akanambia takwa nkusali, yani kutali ndio ucha Mungu wenyewe, na hili ndio kosa la mwisho kuliko yote. Takwa ni mambo zaidi ya 14 na Muislamu lazima ajue, na kwa sababu ndio wasia mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ujue takwa ni nini. Allah akitupa nafasi siku zijazo tutakuja hapa kwa khutba mahsusi kueleza takwa ni kitu gani. Sasa kwa nini tumche Mwenyezi Mungu? Tumche Mungu kwa sababu Allah kasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lilmuttaqina. Tumche Mungu kwa sababu hiyo. Anasema Mungu, kimbilieni, sari'u, nendeni kwa haraka, yani ile kasi yenu iwe kubwa. Sasa mnakimbilia wapi? Ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Nyinyi ni wakosefu, kila siku tunakosea asubuhi na jioni, kwa makusudi na kwa bahati mbaya. Madhali sisi ni wakosefu na Mola wetu anawasamehe wakosefu. Kabla hujafa ndugu Muislamu, sari'u ila maghfira, kimbilia upesi kwenye msamaha wa Mungu, usije ukafa hujasamehewa. Sasa kwenye msamaha kimbilia upesi. Msamaha tu ya Rabbi ndo unatosha? La, wa jannatin, kimbilieni peponi, kimbilieni msamaha na muikimbilie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo pepo ina sifa, ardhuha samawatu wal ardu, mapana ya hiyo pepo ni mapana ya mbingu na ardhi. Yaani unavyoona urefu toka hapa ardhini mpaka mbinguni ndio urefu wa jumba utakalokabidhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndio pepo lote. Ikimbilie pepo hiyo. Lakini pepo hiyo anaingia nani? Uiddat lilmuttaqina, hiyo pepo imetayarishiwa wacha Mungu, haendi kuingia mtu yoyote. Allahu maulana jalla dhikruhu hayya aljannata li ahli tuqa fawahduhum, Mola wetu tabaraka wa taala ametayarisha pepo iende kuwa makazi kwa waliokuwa wanafanya uchamungu duniani. Pepo ni makazi ya wachamungu tu. Ukiona mpaka unakufa haumo kwenye orodha ya wachamungu, basi maelekeo ya hapo baada ya kufika kwa Allah ni kuelekea kubaya, na namuomba Mungu atutie peponi insha Allah. Kwa sababu hizi ndio maana tunahusiana kumcha Mungu. Lakini sio hivyo tu kukimbilia pepo tukaingie peponi, sio hiyo tu. Sababu nyingine, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Hata hizi ibada na dua tunazoziomba, Mungu anapokea dua na ibada za wacha Mungu. Mungu apokee dua ya kila mmoja. Pengine una mwaka mmoja ndugu Muislamu, miaka miwili mitano nyuma hujapokelewa dua yako hata moja, kwa sababu we haumo kwenye orodha ya wale ambao dua zao zinajibiwa. Nani anajibiwa dua? Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin. Ili ibada zipokewe na dua, kwanza umche Mungu subhanahu wa ta'ala. Sio hivyo tu, tunaishi kwenye matatizo ya kupandana na kila mtu ana ya kwake. Utaona ajabu sana, kila mtu sasa analia matatizo makubwa kabisa. Sasa tunanusuka vipi sisi kwenye haya matatizo? Solution ni kitu gani? Tunanusurikaje na matatizo ya huu ulimwengu? Mola wetu amesema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Mwenyezi Mungu atampa kitu kinaitwa makhraja. Wa hadha huwa ismul makani, yani makanul khuruji min ash-shadaid. Ukimcha Mungu, Mungu atakuonyesha njia ya kutokea kwenye matatizo. Matatizo yakikuzunguka, utatokea barabara gani? Barabara ya kutoka kwenye matatizo ni wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimcha Mungu tatizo halitodumu, Mungu atakupa mahala pa kutokea. Na faida kemkemu za neno ucha Mungu ambalo hutuba ya leo haitoshi. Waislamu wenzangu, neno langu la leo fupi tu, na hili ndio mliondoke nalo kama ujumbe wangu wa leo kwenu. Nalo ni kwamba la yastawi laka al-yawmani lianna man istawa fihi al-yawmani fa'alam bi annahu insanun fashil. Zisilingane kwako siku mbili, yani siku mbili zisiwe sawa.
Mtu yoyote kwenu hapa ambaye siku zake mbili zimekuwa sawasawa, ajue kwamba yeye ni mwanadamu aliyefeli. Ukiona siku zako mbili zimelingana, umeshafeli. Sawa sawa, uwe unajua umefeli au hujui, lakini maadamu jana yako ni sawa na leo yako, jana na leo hazitofautiani, fa'lam bi annaka insanun fashilun, ujijue kama tayari ulishafeli. Muislamu hazilingani siku zake mbili kwake. Idhan hahuna sualu matruh, liko swali hapa kwenye meza ya khutba leo. Man kunta bil ams wa man anta al yawm, jana ulikuwa nani? Kwani ndugu yangu Muislamu, we jana ulikuwa nani? Halafu tukitoa jana na leo, wewe ni nani? Jana ulikuwa nani na leo wewe ni nani? Ikiwa wewe uliyekuwepo jana ndio wewe uliopo leo, umeshafeli. Umeshafeli kabisa, kwa sababu leo unatakiwa kuwa mtu mwingine ili usifeli. Anaweza mtu akawa hanielewi vizuri, lakini lazima tusafiri pamoja katika kuelewana. Usidhani nauliza we ulikuwa nani jana nikimaanisha jina lako. La, we ulikuwa jana Rashidi, Suleimani, Ali, Bakri, na leo unaitwa hivyo hivyo. Jina lako hatushughuliki nalo sisi. Sisi hatushughuliki na jina unaloitwa. Jina lako ni jina, na jina halihusiani na muda. Muda na jina lako havihusiani. Ulipozaliwa ulipewa jina ulilonalo, hadi leo jina lako ni hilo, na mpaka utakufa unaitwa hivyo. Hatushughuliki na jina. Kwa hiyo nikisema jana ulikuwa nani, usiniambie jana nilikuwa Ali, jana mimi nilikuwa Suleimani. Hata leo ni Suleimani. Hiyo sio kazi yetu sisi. Usidhani ninaposema jana ulikuwa nani na maanisha umbo lako. Jana ulikuwa mfupi na leo ni mfupi. Usidhani leo unatakiwa uwe mrefu, kwa sababu Mungu kaumba bwana. Mwenyezi Mungu kaumba vizuri tu. Wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Kaumba watu warefu Mwenyezi Mungu. Warefu wengine washani kabisa. Halafu akaumba watu wa kati na kati kama sisi. Akaumba na watu wafupi, alhamdulillah. Kisha Mungu naye akaumba watu wengine wafupi toleo la mwisho kabisa. Yaani baada ya ufupi wa huyo hakuna mfupi tena chini yake. Na huyo pia duniani yupo. La nasal an hadha. Sisi hatuulizi maumbile ya kwako wala hatuulizi jina lako. Tunasema jana ulikuwa nani na leo wewe ni nani, na kama jana yako na leo ulivyokuwa jana na leo ni sawa. Ndugu Muislamu, umeshafeli tayari. Muislamu siku zake mbili hazitakiwi kulingana. Sasa tutaanza kuelewana kuanzia hapa. Mambo mawili ndiyo lengo la swali hili. Jana ulikuwa nani katika kuziendea radhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe jana ulikuwa nani katika kumridhisha Mola wako? Ulikuwa nani jana? Wewe jana ulikuwa Muislamu au jana ulipanda cheo ukawa Muislamu na ukawa mu'min? Muislamu na mu'min tofauti. Baina al-imani wal-islamu umumun wa khususu. Uislamu na imani mambo mawili tofauti. Sio kila Muislamu ni mu'min bali kila mu'min ni Muislamu. Yaani ili unielewe, ni kama siasa za Tanzania hapa. Jambo hili lilifananishe na siasa za nchi yetu. Nazo zinasema hivi, hapa Tanzania kila waziri ni mbunge. Hakuna waziri asiyokuwa mbunge. Lakini sio kila mbunge ni waziri. Si kweli kama kila mbunge ni waziri. Kwa hivyo ni kama kusema kila mu'min ni Muislamu, lakini sio kila Muislamu ni mu'min. Sasa wewe jana ulikuwa nani? Ulitimiza vyote ukawa Muislamu na mu'min, ukapanda grade ukenda ukawa ni taqiyu, yani wewe ni katika muttaqina, ulifika mbali ukawa katika muhsinin. Man kunta bil amsi, jana ulikuwa nani? Ndio tunataka tuseme maneno hayo. Alhamdulillah, leo umeamka upo hai. Sasa na leo wewe ni nani? Hali yako ya jana ndiyo ya leo. Ukiona ulivyokuwa jana na leo uko hivyo hivyo, basi ujijue ulishafeli, kwa sababu manistawa lahu lyaumani falyalam bi annahu insanun fashil. Mtu yoyote zikilingana kwake siku mbili ameshafeli. Lazima mwende mnaiga maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakuwa mtu wa aina moja siku zote. La, Mtume alikuwa ukija mwaka huu, ukija mwakani unamkuta ni mwingine kabisa. Na nyinyi mnajua alipopewa utume alikuwa peke yake Muislamu, peke yake kabisa. Lakini baadaye wakaja kusilimu watu, Abubakari na watu watano, baadaye anaanza kuwa mwingine. Baadaye mtume anafanya kazi ya da'wa ya Mungu kwa kujificha.
Kwenye Darul Arqam pale anajificha, hataki watu wamjue kuwa ni mtume kwa sababu ya fitna. Amejificha tu, lakini baadaye mtume akawa mwingine. Aliposilimu Saidna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, imebidi da'wa ya mtume itoke nje. Bila shaka alipokuwa anafanya kazi ya utume ndani na alipotoka hadharani kawa mtu tofauti, sio yule wa jana, amekuwa mwingine. Mtume alibadilika kazi yake kuendea kwenye uzuri siku hata siku. Kila siku mtume ananyenyuka juu. Na wewe ndugu yangu Muislam, jana ulikuwepo, ulikuwa nani na leo wewe ni nani? Sasa nimalize khutba ya kwanza kwa kuambia kuna mtu jana katika kumridhisha Mungu siku nzima hakuswali. Hakusali maskini, vipindi vitano vyote hakusali. Ikiwa jana hukusali na leo umekuja Ijumaa hapa alfajiri hukusali na laasiri mpaka isha hutoswali, unataka siku yako ya jana ifanane na ya leo, na ujue umefeli. Kuna mwingine alisali jana, lakini alhamdulillah aliwacha vipindi vikampita, alfajiri ya kusali na dhuhuri na alasiri kenda zake mpaka magharibi mpaka isha, kwa sababu kabanwa sana na shughuli za ofisini kwake, alikuwa very busy ofisini. Aliporudi nyumbani anamuogopa Mungu maskini, akaamua kukaa pembeni ya nyumba yake pale, akapiga vipindi vyote vitano kwa wakati mmoja. Yaani analipa asubuhi, analipa dhuhuri na alasiri nyumbani kwake pembeni. Huyo amesali. Amesali, alichovuruga ni shurutu sala, kwa sababu Mungu kasema inna salata ala kanat ala almu'minina kitaban maukuta. Huyu kaacha nyakati, lakini kaswali. Akirudia mtu huyu na leo akawa kama jana na leo ni hivyo, ajijue kashafeli. Ndo ninamaanisha tuelewane hapo. Ukiwa jana na leo hali yako moja, umeshafeli. Yuko mwingine naye aliswali swala zote tano kwa wakati, lakini hakuswali jamaa. Kasali ofisini kwake, kasali pale sokoni, katandika kijibusati, mwingine kasali wapi, lakini hakupata jamaa hata moja. Na leo ikiwa swala zako zote utakosa jamaa kama jana, we ni mtu uliofeli. Yaani kama utakufa leo, hali yako ya leo ni kuswali bila jamaa kama jana, na we vile vile umefeli. Ndugu Muislamu, kuna mwingine jana kasali vipindi vyote kwa jamaa, tena msikitini, lakini baada ya salamu tu huyo kenda zake, hakumtaja Mungu, hakuleta tasbihi, na tumefundishwa hizo na mtume wetu Muhammad. Hakuleta tasbihi wala adhkari zozote, wala hakupata kijimuda cha kumswalia bwana mtume Muhammad, wala pale kwenye swala hakupata taimu ya kuinua mikono aombe dua. Baada ya salamu ya imamu, mbio kenda zake kwenye dunia, mara zote tano. Na leo ukirudia umefeli, umefeli. Zisilingane kwako siku mbili. Hebu niache haya maneno, twende nyumbani. Wengi wenu mnawake hapa. Wema wako na ukarimu wako na mapenzi yako na hisani yako kwa mkeo, namna ulivyokuwa jana mtu mwema kwa mkeo, na leo ukirudia kama yale yale ya jana, umefeli. Kwa sababu mapenzi yako na kheri zako kwa mkeo lazima leo zizidi jana. Kama jana ulikwenda umepata bahati, umempelekea mkeo zawadi ya kijipipi hivi, alhamdulillah, sababu Mtume kasema tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Kwa hiyo ukaona ninunue pipi, leo usiende na pipi, leo tafuta apple, tafuta apple mpeleke. Yani jana na leo ziwe tofauti. Huu ni upande wa kheri. Na kwenye upande wa shari, ikiwa jana hukufanya zinaa lakini uliikaribia. Wengi hapa tunakaribia uzinifu. Mkaribia uzinifu, hatua ya kwanza ni kuangalia wanawake ovyo barabarani. Kila apitaye unamtizama. Ukiona unatizama wanawake ovyo, wewe huitwi mzinifu, wewe unaitwa mtu unayekaribia uzinifu. Na kwenye Qur'ani Mungu hajasema watu wasizini. Allah kasema watu wasikaribie uzinifu, wala takrabu zina, wala takrabu azina, msikaribie zina. Na kuikaribia zina, kituo cha kwanza ni macho yako. Kullu alhawadith yakunu mabdahu min an-nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari ash-sharari fanadhiratun fabtisamatun fakalamun famaw'idun faliqa'un fama'thamun. Huko mwisho huko Alimamu Shauqi Beka anasema matukio yote duniani mwanzo wake ni kuona, mwanzo ni kutazama, na moto mkubwa unaanzishwa na cheche ndogo ndogo. Kwa habari hizi za wanawake, mwanzo wake fanadhiratun ni kuangalia.
Kwanza kuangalia. Ukishaangalia inafuata nini? Fabtisamatun, kutabasamu, unachekacheka hivi kama zuzu. Yani binadamu wala hukai naye ujue alikotoka, unaanza kuchekacheka hivi utafikiri umekuwa mwenda wazimu. Hatua ya pili hiyo. Baada ya kuchekacheka ovyo, fakalamun, yanaanza maneno. We binti, mambo, mtu mzima amwambia mtoto watu mambo, mtu mzima. Siku hizi tumefika pahali pagumu ya wazee wa siku hizi, Mungu awahifadhi wazee wetu. Akthari ya wazee wa leo sio wale wazee wa kuchukua hekima na busara kutoka kwao. Siku hizi wazee wengine afadhali vijana kuliko wao. Na mimi mnisome, sina tabia ya kupindisha pindisha maneno. Ulimwengu umeharibika na waliochangia ni watu wazima wa zama hizi, na tunawaona mitaani. Unampata mzee siku nzima hajaswali, lakini siku ya mpira wa Simba na Yanga yeye ndo wa kwanza kuingia. Sasa watoto waige wapi kama kwa mzee namna kama hii? Baada ya kuzungumza, baadaye fa mawidu, inakuja ahadi. Mazungumzo yanazaa ahadi. Baada ya ahadi falika, kisha kukutana huko kwenye ahadi. Baadaye sasa huko ndo kuna balaa la dhambi huko. Jana yako na leo zisilingane, ndiyo hutuba uichukue leo. Jipime ulivyokuwa jana na leo. Leo iwe tofauti kuliko jana. Ulivyoyakimbia maasi jana, leo yakimbie mbele zaidi kuliko ulivyoyakimbia jana. Ulivyokimbia kwenda kwenye radhi za Mungu jana, leo mbio zako ziongeze kuliko jana. La yastawi laka al-yawmani ayuha al-muslim. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man nasarahu wa wala wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmati maulana ila yaumi liqa'illah. Wa ba'd, usikum marratan thaniyatan bitaqwallah. Ndugu Waislamu, na kuhusieni mara ya pili tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko mtu mmoja mkubwa sana, na huyo ukisema ni mkubwa sana, ile sana uiseme mara nyingi, useme mkubwa sana sana sana, kwa sababu yeye amewawahi wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani kutoka yeye kumfikia mtume unavuka daraja moja tu, ukiwatoa maswahaba unamfikia mtume. Anaitwa Said ibn al-Musayyib. Said ibn al-Musayyib. Na kuomba Mola wangu ifanye siku yangu hii ya leo iwe ni bora zaidi kuliko ile ya jana. Nijalie Mwenyezi Mungu leo yangu iwe ni nzuri, iwe ni bora zaidi kuliko jana yangu. Waj'al ghadi khairan min yaumi, na uifanye kesho yangu kama nitafika iwe ni bora kuliko leo yangu. Na kuomba kesho nikiwa hai, siku ya kesho nisiwe kama leo. Huyu ni mtu mkubwa sana, ameomba maneno kama haya kwa sababu hataki siku zake mbili zilingane. Na ni kwa kuwa siku zako mbili zikilingana, we ni binadamu uliofeli. Watukufu wa Islamu, maneno ya mwisho ya khutba hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imepokewa na Abu Ya'la. Alhadithu rawahu al-Imamu Abu Ya'la an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyidina Abdullah bin Abbas fima rawahu Abu Ya'la, Bwana Mtume aliulizwa, na aliulizwa na Abdullah bin Abbas mwenyewe, akamuuliza, ya Rasulallah, ayu julasaina khairun? Bwana Mtume, tunakuomba utuambie, si tunakaa na watu wengi, tunachanganyika na watu wengi, kuanzia familia, marafiki, wafanyakazi wenzetu huko masokoni, mashambani, lakini tuambie ya Rasulallah, ni nani watu bora sisi kukaa nao?
Ayu julasaina khair, katika hawa watu hivi nani bora niwe naye? Nikitaka kukaa nikae na yeye, nataka kuzungumza basi nizungumze na yeye. Nani mtu bora wa kukaa naye ya Rasulullah? Bwana Mtume amejibu, man dhakkarakumullah ru'yatuhu wazada fi ilmikum mantiquhu wa dhakkarakum al-akhirah dhakkarakum fil akhirati amaluhu. Rawahu Abu Ya'la. Mtume anasema mtu bora wawe kukaa naye, man dhakkarakumullah ru'yatuhu, ni yule mtu ambaye ukimuona tu unamkumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukimuona mnakutana, uko naye, anakusaidia wewe kwa kumuona kwake tu umkumbuke Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wallahi ukimuona husemi mtu, unasema Uislamu ule unapita. Yani kuna watu sura yake ndio Uislamu. Ukimuona tu unajua dini yetu ile inapita. Ni mtu ambaye ukimuona, kule kumuona tayari kashakukumbusha uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo kaa naye huyo. Huyo ndio mtu ukae naye. Hapa najua na nyinyi nyote mnajua. Wallahi kuna mtu ukikutana naye tu unaanza kukumbuka zinaa. Yaani ukimwona unajua kumbe zinaa ipo. Kwa sababu pengine jana mlipoachana ndo maongezi yenu yalikuwa hayo. Mliongelea zinaa na wanawake warembo walioumbwa na makalio mengi, ndo maongezi yenu ya jana. Ukikutana naye leo utakumbuka nini? Utakumbuka Mungu kweli? Ukimwona kumbe zinaa bado ipo, haijafa. Madhali yupo huyu. Madhali huyu hajafa huyu, zinaa kumbe haijaondoka. Achana na mtu huyo. Wewe kaa na mtu ukimuona yeye unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili au sifa ya pili ya mtu ukaa naye, man zada fi ilmikum mantikuhu, ni yule mtu anakuongezea ilmu ukisikiliza maneno yake. Yani ni mtu ukikaa naye ukiondoka huondoki bure, umepiga hatua kwenye ujuzi. Anayo maneno akitamka we unaondoka umeelimika, unaondoka na faida. Kaa naye huyo. Muislamu wenzangu, usikae na mtu toka mmekaa mpaka mnaachana, ye kazi yake kamtaja Mayele tu, sijui nani tu, sijui Manchester tu. Utaondoka na elimu gani hapa? Yaani unakaa na mtu story yake ni mpira, min tului alfajiri ila ghurubi shamsi, mnazungumza mpira tu. Ukimwona mtu unakaa naye kwa hivyo mkimbie. Mkimbie huyo, hafai kukaa naye kwa lugha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kana mtu mtakapoachana elimu yako imezidi. Nambari tatu, sifa. Kana mtu man dhakkarakumullah dhakkarakum fil akhirati amaluhu, ni mtu ambaye matendo yake nayo yakitendwa yanakukumbusha kama kuna kufa. Kuna mtu anavotenda unajua huyu anaogopa kuna kufa. Kana huyo ili naye akukumbushe kufa. Mwisho wa hutuba hii, msikae na mtu yoyote. Tabia ya kulingana siku yako ya jana na leo inazaliwa na tabia ya kukaa na watu wowote. Yaani we kila utakapofika kuna watu na wewe unakaa, wanatukana na wewe unakaa, wamekaa kwenye baraza ya kahawa, hapana kutafuta darasa la kusoma na wewe unakaa, wamekaa muda wao wote kuzungumza siasa na wewe unakaa, wamekaa mahala maongezi yao ni mpira tu na wewe umekaa. Wewe hujawajua watu kukaa nao. Umekaa na watu ambao lazima jana yako na leo ziwe sawa kwa sababu ya watu hawa. Chagua watu wa kukaa nao, ni wale ukimuona mara moja unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kana mtu ukikaa naye akizungumza unapata ilmu. Haya ndiyo maneno ushike kama unataka kutofautisha jana yako na leo yako na kesho yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام حماة الإسلام، الخليفة الأول أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب رضي الله عن الجميع، وعن ستة المبشرين لهم بالجنة: طلحة الفياض والحواري زبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي الشاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم اجعل يومنا هذا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم ربنا سق إلينا من رحمتك ما يغنينا Wa anzil alaina min barakatika ma yakfina wa alhimna min al'amali as-salih ma yunjina wa jannibna min al'amali as-sayyi ma yushkina waqd alaina min nuri ma'rifatika ma yuqarribuna bihi min mahabbatika yudnina wa afina dhahiran wa batinan min kulli ma fina. Allahumma rabbana kun hafidhan lana wa kun mu'ina wa a'inna ala kamali al-masalih dunyan wa dina. Allahumma ihfidhna tamam alhifdh kama hafaztana fi arhami ummahatina. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana. Allahumma arzuqna jami'an qabla almaut tauba. Allahumma arzuqna qabla almaut tauba wa 'inda almaut shahada wa ba'da almaut jannatan wa na'ima برحمتك يا أرحم الراحمين وبجودك يا أجود الأجودين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.